Leo asubuhi nimeamshwa na wananchi kuniambia bwana, kuna tukio limetokea hapa kwenye mwembe, tunashakia kama kuna mtoto mdogo kapatikwa juu ya mwembe. Ndio nikaja nikaangalia, nikaona hali hii, nikakuta kweli kuna kama mfano wa mtoto amefungwa kwenye sanda kawekwa juu ya nini? Ya mwembe. Kwa sababu hatujui inaweza kuwa mtoto kitu gani, mpaka ifunguliwe tutajua. Kwa sababu tumeona hali ya hewa, tumeona hali ya kwanza ile furushi na damu, alafu sanda imefungwa, alafu kiangalia kama kimo cha mtoto mdogo, tukawa na wasiwasi. Kwa sababu tunaona bado tuje kituo cha tumie polisi waje waangalie kujua ni kitu gani. Watu wanakuwa na wasiwasi, hawajui furushi la nini, wataka kujua je, ni mtu au ni kitu gani. Inatishia kwa sababu hatujui kujua kuna kitu gani mle ndani kimewekwa. Jambo hili ni jambo la huzuni, kwanza la aibu. Niwaambie wananchi wangu, mambo ya ushirikina hayafai. Haya ni mambo ya shiriki. Tulikuwa tunafikiri mtoto, kumbe ushirikina kawekwa mbuzi. Ni mambo ya ajabu hayo. Kwanza mwenye tabia ya kome haifai kwenye jamii. Na watu wengi wameelekeza ushirikina ndio wanaibiwa fedha zao na waganga wa kienyeji. Jambo hili la huzuni. Mimi mwenyewe kama kiongozi wa serikali tutachunguza ni mganga gani au ni mtu gani alileta jambo hili. Ikiwezekana kujulikana, tutapata taarifa polisi waje mkamate ili apate fundisho, hii tabia aweze kuiacha.
Hili tukio ni la ajabu na ni la kusikitisha. Moja kwa moja hii inaonekana kama vile ni mambo ya kishirikina tu, kwa sababu kama ingekuwa sio ushirikina, ina maana angefanyia kule kule kwake, lakini kaleta hapa, labda aliambiwa ye mwenyewe aliyotenda au mganga ndo alimwambia. Ushauri labda wenyewe wajirekebishe tu, kwa sababu lazima aliyotenda hili jambo lazima wengine wamojawapo walikuwepo. Umeona, wameshuhudia na wamesikia maneno ya watu, mpaka na viongozi waliokuja mapolisi wamesikia wanavyoongea. Kwa maana hiyo wao ndio wajirekebishe na akili zao, kwa sababu hili jambo sio, yani halina hata mantiki, sio la msingi kwanza, na ni la ajabu.
Tukio la maajabu tu, imetushtua kwa kiasi kikubwa sana, tukaelewa kwamba ni mtoto, kumbe matukio ya binadamu. Huwezi kuelewa kama ushirikina au binadamu. Wito wangu mimi nasema serikali izidi kutuangalia kwa matukio kama haya yazidi kupungua, kwa sababu inataka kuwa maonezi.
Tukio hili limetoka, mimi nilikuja kuitwa tu, njoo uone hapa wamekuwekea kwenye mwembe hapo kuna kitu kama mtoto. Mimi nikanyenyuka, tena nilikuwa nimekaa hapa. Nikanyenyuka naenda ndo wananionyesha. Nikasema mbona mimi sioni kitu? Wakasema hicho hapo ndo nakiona. Sasa kuona hicho kitu ndo watu wakasema wafanye ufumbuzi, wamuite mwenyekiti. Ndo mwenyekiti kaja, mwenyekiti akasema inaonekana kama kuna mtoto. Sasa ngoja tuwaite polisi. Ndio kwa kweli wakafanya polisi kuja, polisi wamekuja kukagua, wamefika mpaka hapo wameshusha, walivyoshusha wakafungua kama kitu kimefungwa na sanda. Sanda wanafungua nakuta mtoto wa mbuzi. Kachunwa mle kawekwa humo mwenye kafungwa na hiyo sanda. Basi polisi wamechukua wameondoka navyo. Sikutishika na kitu chochote kwa sababu mambo yenyewe nimeshakuwa mzee, naogopa nini? Mimi nimeona tu kama kitu cha kawaida kwa kweli, sikuogopa kitu chochote. Inawezekana labda imani za kishirikina, kwa sababu mimi kwa kweli sijaelewa kitu chochote juu ya hilo. Sijaelewa kitu chochote. Kwa hiyo yote mimi nimemwachia Mungu mwenyewe, ndio muweza wa yote. Sina ubaya wote na mtaani. Kwa kweli watu wote wa mtaa huu wananipenda kama mama yao, wengine kama bibi yao. Sijamwona mtu wa mtaa huu kaja kanifuata, sijui kanitukana, kafanyaje. Nimemwachia Mungu tu mwenyewe, ndio anajua atafanya nini juu na hilo jambo, kama ni baya lilikuwa, kama ni zuri pengine la kwake mwenyewe, anajitafutia mambo yake mwenyewe, mimi siwezi kujua. Ogopa nini wakati mimi mtu wa kwenda wakati wowote ule? Kufa ni lazima. Kwa hiyo hata sijaogopa kitu kwa kweli, kwa sababu sasa hivi hapa nyumbani mimi kwa kweli sina watoto, wote wako Dar es Salaam. Ndio wamepigiwa simu, wameambiwa, basi hawajaleta majibu yoyote.